Alhamdulillah munshia al-ayami wash-shuhur wa mufni al-a'wami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa athni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan nabiyya al-islam wa sayyid al-anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu salati wassalam. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anaweka siku na miezi iwe ni ibra kwetu na miaka na karne na viondoe ni mawaidha kwa ulimwengu, na msifu na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah pia mjumbe wake mbora wa viumbe, amani na salama zimwikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya barzakh tutaulizwa wakati tunafika katika kaburi lako, nafasi yako utaulizwa na Allah kuhusu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man nabiyuka, mtume wako. Madama tutaulizwa, inafaa tutambue na tumjue. Tukimjua tutampenda, tukimpenda tutamtii. Innal habiba liman yuhibbu muti'u, hakika ukimpenda mtu au mpenzi huwa anamtii yule ambaye anayempenda. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ulida kabaqiyati albashar, alizaliwa kama wanavyozaliwa walimwengu wengine. Na hapa tukaonyesha njia za kuja duniani, ziko iddati turuq, ziko njia nyingi. Utakuja kupitia baba na mama, na hizi ndizo njia ambazo wengi katika ulimwengu wamepitia. Unaweza ukaja kupitia katika mama tu kama Isa bin Maryam, na unaweza kuja kupitia katika udongo kama Adam alayhi salam, au ukaja kupitia kwa baba tu kama Yajuj wa Majuj, kama jinsi wanavyozungumza Nuh alayhi salam alilala thumma ihtalam, kisha akajiotea. Alipojiotea fanabata an dhalik, wakaota Yajuj wa Majuj kupitia kile kitendo. Lakini maneno haya kuna baadhi ya wanachuoni waliona kama sanadi yake haifiki, wallahu ta'ala a'lam. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, alipozaliwa ikawa kuna ada ya wanaozaliwa Maka kwenda kuishi katika baadhi, katika mikoa, wanaishi mikoani kwa hikma mbili au malengo mawili, wapate afya njema, kadhalika kuwa na ufasaha katika lugha zao, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika umma ambao ni wa ufasaha. Kwa hiyo muujiza mkubwa ambao atakuja kuleta katika dunia lazima awe ni mfasaha kuliko hata wale ambao wanatumia au wana hii balagha wa asraruha, ule ufasaha na siri zake. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuna neno alizungumza na hakuna yeyote aliyewahi kulizungumza kabla yake. Katika Ghazwat Hunain, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati vita inapamba moto alisema maneno haya, akasema hamia al-watis, hivi sasa vita imepamba moto. Hili neno kabla ya mtume halikuwahi kuzungumzwa, na leo tumefikia katika nafasi ya kujua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam man arda'atuhu, waliomnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu gani? Kwa sababu fil mustakbal alqarib, hapo baadaye nyote mtaona utaratibu na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima uishi naye, ataishi na wengine, ataishi na wanamume na wanawake. Ndani ya hawa wanamume na wanawake kuna wale ni katika familia yake na kuna wale ni ajani. Hawa ataishi nao kwa utaratibu upi? Katika Ghazwat Hunain Waislamu, kuna mwanamke alimgusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye bega. Mtume akauondoa mkono wake, na hapo kabla alikuwa aliyatoa mafunzo, ana la usafihu nisa, mimi siwagi nawapa mkono wanawake, vipi unanishika? Kwa hiyo alimtoa yule mwanamke, yule mwanamke akaliona jeshi la Mtume linasogea, akamwambia hapana, huyu ni kaka yangu. Wakamuuliza kaifa dhaka, ni kaka yako vipi? Na ilhali Mtume alizaliwa farid wahidan farida, alizaliwa mmoja katika tumbo la mama yake. Akamwambia tulinyonya naye katika baadhi ya Bani Saida, tulinyonya naye katika baadhi ya kule mikoani kwa Bani Saida. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya yote yanakuja kutupa faida huko baadaye itakuwa vipi?
Kwa hiyo arduhu ala almaradhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanamweka, yani anapata watu ambao watakuja kumnyonyesha, kwa sababu ni mtoto mdogo bado, ana siku kadhaa ambazo amezaliwa, kwa hiyo kuna haja apate wa kumnyonyesha. Lakini ningekumbusheni kabisa kwamba Amina ni mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliyomnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ayami bidayatihi, mwanzo wa kuzaliwa kwake Mtume alinyonyeshwa na mama yake Amina, ambaye ni katika kabila la Bani Zuhra, katika kabila la Bani Zuhra. Amina alivyomnyonyesha, ikalazimika sasa sunna ya ulimwengu, Mtume lazima atoke kwa mama yake yende katika baadhi ya kule mikoani. Akienda kule mikoani lazima asome lugha. Huku atasoma lugha au lugha ya ufasaha haiko mjini. Mjini hapa tuna lugha zimechangwa changwa. Wa in shi'tum fadribu lahu al-mathal, nyote mnaweza mkapiga mifano. Hivi Kirundi ambacho kinazungumzwa hapa Bujumbura ndicho Kirundi kile kile kinazungumzwa ndani mle mikoani? Abadan, sio hicho. Kwa ule wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata utume, watu ambao ataishi nao wanasema lugha ya Kiarabu na lugha ya ufasaha, lugha ya Kiarabu na lugha ya ufasaha. Ndio maana hata baada ya hao, baada ya maswahaba walikuja watu wenye lugha ambayo ni kali na ni ngumu sana. Mathalan, Abu Ala al-Ma'arri ni katika watu ambao walikuwa wanasema Kiarabu na wakiamua kutoka kusema herufi katika lugha ya Kiarabu anaikimbia wala hasemi. Wanasema katika historia kuwa alichukizwa na neno Rahma, alitofautiana na mpenzi wake Rahma. Alipotofautiana naye akasema, kuanzia leo harfu ra, herufi ya ra, re, sitoitamkaga katika kinywa changu, sitoitamka katika kinywa changu. Alitumia maneno yake bakiyati hayati, yuko anatumia maneno lakini hamna nini, harfu ra. Shufu muntaha alfasaha, tizama ufasaha ulioje. Mtu mpaka anaishi na anatumia maneno na anaishi na wengine, lakini hatumii harfu. Lakini shida ilikuweko mwanzo wa uhai wake, hakuwa mtu mzuri. Abu Ala al-Ma'arri hakuwa mtu mzuri, na alikuwa ana itirad, alikuwa na upinzani mwingi wa baadhi ya hukumu za dini, japo alizaliwa Muislamu. Abu Ala al-Ma'arri mwenyewe alisema aje tena mtu akiiba robo dinar, robo dinar ni kama franga 20,000 na ngapi? 28,000 na 7, kitu kama hicho. Mtu akiiba robo dinari akatwe mkono, yadun bi khamsi ma'inin asjadin udiyat ma baluha qutiyat fi rubi dinar. Mkono uibe kama robo dinar, robo dinar, kisha ukatwe kwa sababu ya kuiba robo ya dinar. Ndio sheria gani? Mkono ambao una ghali, yani una ghala, una bei kubwa, kwa sababu hivi hata wakikupa mfano wakupe dala 10,000 wakukate huyo mkono, man yakbal? Nani atakubali? Hakuna mtu atakubali. Kwa hiyo Abu Ala al-Ma'arri anasema sasa unaiba tu robo ya dinari kisha ukatwe, ndio sheria hivi. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alimjibu katika maneno yake akisema, izu amanati aghlaha wa arkhasuha dhillu khiyanati fafham hikmat al-bari. Wakati hujaiba ulikuwa na bei kubwa, wakati hujaiba ulikuwa na bei kubwa, ulikuwa na gharama. Lakini wakati uliiba ulifika unaomba kwa sababu hauna tena, hauna nafasi, hauna utukufu. Ndo sababu hiyo kufahamu hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kitu kinaweza kuwa kitu, lakini kinapoharibika kinatupa thamani yake. Subhanallah, kinatupa thamani yake. Leo maziwa mnaweza mkawa na litre 5 za maziwa na nyote mkayagombea, lakini idha fasad, yakiharibika inakuwaje? Utamuuzia nani? Na ilhali haya maziwa yamekwisha haribika. Kwa akamkumbusha wakati yalikuwa yakingali na salahia, yani mkono ukingali na utukufu hujaiba, ulikuwa na bei kubwa na hakuna yeyote angekubali hiyo bei kwa sababu ni kubwa zaidi ya jinsi unajifikiria. Lakini ulipoiba ulifika unaharibika, ile bei yake ikatoka. Fafahamu hikmat albari, fahamu hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Abul Ala al-Ma'arri katika ufasaha aliyokuwa nao, fikirieni, wallahi alazim, alitunga Qur'an. Alitunga Qur'an mwenyewe. Katika aya ambazo alizozitunga alisema innal mauta la yubsi wal khulda fi dunya la yajuz. Kifo hakiwezi kikamkosa yoyote na kuishi duniani milele haiwezekani. Hizi ni katika aya alizitunga. Lakini aliposoma sura Hud mwishoni mwishoni, yauma yati la takallamu nafsun wa minhum shaqiyyun wa sa'id, gisi zinaishiwa na herufi moja zote. Akasikiliza akasema subhana man takallama hadha fil qidam, subhana man hadha kalam. Utukufu ni wake Mwenyezi Mungu aliyozungumza haya hapo kabla, utukufu ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio mwenye haya maneno. Kwa mnaona kuwa ufasaha ulikuwa na nafasi kubwa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikasirika kama mtu atakosea lugha ya Kiarabu, anakasirika kwa sababu kusoma lugha ya Kiarabu ni wajibu. Kusoma lugha ya Kiarabu ni wajibu kwa sababu inakupelekea kufahamu dini, na kusoma dini ni wajibu. Mnanielewa vizuri? Man la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Ikiwa kitu hakitimii isipokuwa kwa hicho kingine ambacho ni wajibu, na hicho kinakuwa wajibu. Dini kama ukuisoma, dini kuisoma ni wajibu kwa kila mtu. Sawa? Mwenyezi Mungu amethibitisha hiyo katika Qur'an, waman a'rada waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban thumma a'rada anha. Hakuna yoyote ambaye atakuwa amedhulumu nafsi yake akawa amepuuza kusoma hii dini, akawa amepuuza kusoma hii dini, huyo anakuwa bali yuaddi ila al-kufri, bali ni ukafiri, bali ni ukafiri. Kama mtu hataki kuisoma hii ni ukafiri. Al-irada, kupuuzia ni ukafiri. Kwa kusoma lugha ya Kiarabu kuna kupelekea wewe kujua nini? Dini, na kwenyewe ni wajibu. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaahu rajulun yuqalu lahu Ibn Zab'ari, alikuja mtu anaitwa Ibn Zab'ari akamsimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, khasamtuka wa rabbil Kaaba ma'a. Ye Muhammad, leo nataka nikudadisi, leo nitakugombeza na kuwapia kwa jina la Mungu. Akasema haya maneno. Mtume akakaa yuko anamtazama, akamwambia kuna nini? Akamwambia hii Qur'ani ambayo leo nimeisikia si imekuteremkia wewe? Akamwambia ni ipi? Akamsomea aya, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannama antum laha waridun, nyie na vile ambavyo mnaviabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu vyote, nyie na vile ambavyo mnaviabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, nyote mnakwenda wapi? Motoni. Aliyoabudu na aliyoabudiwa wote wanakwenda wapi? Ha? Motoni. Si aya ndio inasema. Kwa hiyo akamwambia, niambie sasa, alaysat banu mulaika yaabuduna almalaika? Banu Mulaika ni kabila liko Arabuni, na huwaga wao wanasema Mungu wao ni malaika, si wanakuwa wanaabudu malaika? Mtume akasema ndio. Akamwambia, alaysat alyahudu yaabuduna al-Uzair? Mayahudi si huwaga wanamwabudu Uzair? Uzair ni katika anbiya Bani Israili, si huwaga wanamwabudu Uzair? Akasema ndio. Wakamwambia, alaysat almasihu yaabudu, alaysat an-nasara yaabuduna almasih? Alafu Wakristo nao si huwaga wanamwabudu Yesu? Mtume akasema ndio. Ule jamaa akasema, in kanu haulai fi nar, wanaoabudu na wanaoabudiwa wote kama wakienda motoni, na sisi tunalizia kwenda kwa huyo moto. Umeelewa vizuri? Aya inasema vile ambavyo mtakavyoabudu nyie na vile ambavyo mtakavyoviabudu nyote mnakwenda motoni. Aya ndio inazungumza. Na akamwambia, niambie Yesu haabudiwi. Kwa madama aya inasema hivyo, wanasemaje sasa anakwenda wapi? Mtume akamtazama, thumma taghayyara wajhu, akakasirika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alipokasirika alisema nini? Ya man tajhal lughata qaumika, mtu ambaye hujui lugha ya wakwenu ni makosa. Unaishi hapa duniani haujui lugha yenu, sasa unataka ujue lugha gani? Nauliza, unataka ujue lugha gani? Mathalan, nyie mnazungumza Kiswahili, sawa, na Kirundi. Kiswahili na Kirundi ni katika lugha zenu. Sasa huku wa huko na huku wa huko inakuwaje hapo? Na ndio maana nataka niwaambie, hata ufanyeaje, Uishi maisha mazuri yote ya kupitia, usome kupitiliza, hautaota isipokuwa kwa lugha ya Kiswahili. Usome Kifaransa chako na Kiingereza chako, madama lugha ummi, lugha ya mama yako ni Kiswahili, ndio yenye utaota kupitia hiyo hiyo. Ndoto zako zote zitapitia Kiswahili, kwa sababu hiyo lugha ummi. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakasirika. Alipokasirika akamwambia, ya man taja lughata qaumika, ewe mwenye unashindwa wewe mjinga wa lugha yako kwenu. Mungu akusema innakum wa man taabuduna, Mungu akusema nyie na vile ambavyo mna. Man ni neno linatumiwa kwa vyenye akili, linatumiwa kwa vyenye akili. Man linatumiwa, alafu ma inatumiwa kwa vitu ambavyo havina akili. Mungu wakati alizungumza akisema innakum wa ma taabuduna, nyie na vile ambavyo mnaviabudu. Mnasikia siri hapo? Hii lugha ni tamu, hii lugha ni tamu. Nyie na vile ambavyo mnaviabudu kinyume cha Allah, nyote mnakwenda peponi. Ina maana Yesu hayupo, malaika hawamo, na walioabudiwa walimwengu ambao hawataki kuabudiwa wote hawamo, kwa sababu wana nini? Wana akili. Ma inatumiwa kwa vitu ambavyo vina akili, wamani inatumiwa kwa vitu ambavyo vina nini? Vina akili. Isipokuwa nafasi chache sana katika Qur'an, isipokuwa nafasi chache sana katika Qur'an. Hatuko katika hizo nini, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa huko kujifunza lugha ya ufasaha, kwa sababu watu ambao wanakwenda kuishi nao wanajua lugha sana, wanafahamu, ni afsahu nas. Na ndio maana Ahmad Shauqi alimsifu Mtume akasema, ya afsaha an-natiqina dada qatibatan, mfasaha wa lugha ya Kiarabu ulimwengu mzima, ulimwengu mzima. Mtume hakuwa anatunga mashairi, lakini ukiyatunga akiyasikia anasema hapa amekosea, hapa anafanya hivi, hapa anafanya hivi, kwa sababu anajua uzito wa ile mashairi, anajua uzito wa ile mashairi. Aqbalat Aminatu ala ibniha tahnu alayhi fi intidhari almaradi almuqbilati min albadia. Amina sasa kisha mza Mtume, Mtume kisha pata jina. Kwa hiyo Amina na yeye anaingia katika nafasi ya kumweka Mtume apate fursa ya kwenda wapi? Ya kwenda mikoani. Wazazi wote ndio hivyo. Wazazi wote ndio nini? Ndio hivyo. Na hii picha ipeleke tu. Mzazi akishajifungua kuna wakati analazimika kwenda kumpiga chanjo mtoto ili apate nini? Apate afya njema. Si kuna wakati huyo inafikia kama 7 ayamu, kitu kama hicho, siku 7 au ngapi, analazimika mama mwenyewe anampeleka mwanae, na anajua kama mtoto ataumia, lakini ni mali. Kwa nini? Ili apate afya nzuri, ili apate afya nzuri. Leo dunia inavyokwenda, kila mzazi anamtafutia mwanae shule nzuri ili apate kuwa na mustakbal nzuri. Na hivi ni vitu ambavyo viko kisheria, viko kisheria, ni sababu katika sababu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Amina anamchukua, anampeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafasi ambapo ilikuwa imeandaliwa ya watu wenye kuja, wenye kunyonyesha watoto. Lakini hao watu wanapokuja kuwachukua watoto, mnafikiri nini? Mnafikiri nini? Na kuhakikishia kama huna pesa utapendwa na mzazi wako tu. Lazima tutafute pesa. Kwa hiyo Mtume anapelekwa kule na watoto wengine wako pale, wote ni rudaa, wote ni watoto wadogo, lakini wale watu wanakuja yaltamisna tarbiyata aulad al-ashraf. Hawa ambao wanatoka kule wanakuja ni kibarua, kuja kuchukua watoto wa viongozi na nini, wafanye kibarua, wafanye kibarua. Wal arabiyat allati yaqsudna Makka lihadhihi alghaya min talibati rizqi wa yasar. Waarabu wa mabedui wa Kiarabu wa kike wao wanakuja ni kutafuta kibarua, masala ya riziki, masala ya maisha ndio wanatafuta wao. Walam yakun li Muhammadin abun turaqabu atayah, hana baba ambaye atasimamia, baba hana ambaye atasimamia. Yote mnajua uyatima ni kitu ambacho ni kizito, na Mungu aliuweka uyatima ili mtume aujue, kwa sababu ukiishi ndani ya kitu unakijua zaidi kuliko kukihadisiwa, kuliko kukihadisiwa. Mwenyezi Mungu alimwambia alam yajidka yatiman faawa, tulikukuta wewe uko yatima, Faawa, tukakulea. Na uyatima wanauita katika lugha ya Kiarabu alyutmu alinfiradi. Mnaona kifyera, kifyera kile nadhani kwa Kiswahili kinaitwa konokono, ndo kifyera. Nadhani ndio hivyo Watanzania, sio hivyo? Nadhani ndio hivyo, konokono. Hichi kitu ambacho mnakisikia kile kijumba chake, kifyera kikifa kinaachaga kijumba. Kila kijumba kinaitwaga yatim. Kila kijumba kinaitwa nini? Yatim. Nyumba ya kifyera inaitwa yatim. Na yatimu aliitwa yatim kwa sababu hana wa kumhariki. Baba ndio ruknu rakini wa kila mtu. Wewe ukitaka kumjua baba yako kazi aliyoifanya, wewe ngoja uanze uoe kisha uzae. Hapa ndo utajua baba yako alifanyaga kazi kubwa. Sawa? Yeye ndo anaiendesha familia. Ndio ruknu rakini. Kwa hiyo Mtume Muhammad hakuwa na baba. Madama hana baba, nani ambaye atamchukua yende naye? Na ilhali wote wamekuja kutafuta maswali ya nini? Ya riziki. Au ghaniyun taghri jadwa fala ajaban idhan zahidat fihi almaradi wa tatallana ila ghairi. Hakuna na msimamizi, yani na mtu ambaye yuko na uwezo atasema mimi ndo nitakuwa sponsor wako. Hayuko. Hayuko. Matokeo sasa yanakuwaje? Kila mtu anamkimbia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu anamkimbia, wakachukua watoto. Wakanat Halima min qabilati Bani Sa'di. Halima ni katika kabila la Bani Sa'di. Ihda alqadimati ila Makkah ibtighaa al'audata biradhi tasta'ina ala al'aish bi hadanati. Na yeye alikuja Makka ili atafute apate mtoto ambaye kupitia huyu mtoto ataishi maisha ya kunini, maisha mazuri, kwa sababu atapewa na baba yake au msimamizi wake. Walam yarda tumuhaha awwalul amri tiflun yatim. Mwanzo kabisa hakumtaka Mtume Muhammad, hakumtaka tiflun yatim, hakumtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu nani? Kwa sababu huwa yatim, yeye ni yatima. Nani atakupenda? Nani atakutaka? Waislamu, ila annaha lam tajid talabataha, hakupata kile ambacho alikuwa anakilenga. Malengo kuna wakati sio kila siku meli inaelekea penye rubani anaielekeza, sio kila siku. Kuna wakati inakata, mimi nalenga hichi, mambo yanakata. Sawa. Kwa hiyo huyu mama anakuja kutafuta kazi, kibarua, amekuta watoto wote wamechukuliwa, akampata huyu ambaye hana baba, afanyeje sasa? Wastahyat an tauda sifra alyadaini, akaogopa, akaona aibu kurudi mikono mitupu. Kwa nini? Limadha? Mal hikma? Kwa nini? Nataka nione kwa nini. Ya Ismail, kwa nini Halima alikataga kurudi mikono mitupu, akaamua kurudi na mtoto tena hatopata maisha, lakini akaamua kumchukua hivyo? Limadha? Zamani palikuwa shida, nuksi. Walikuwa na tabia, pakitokea kitu wao wengine wakipata, wao ukikosa, wanakuvika wewe una nuksi. Kilichomfanya amchukue Mtume Muhammad ni kuokopa haya ambayo walimwengu watazungumza, na walimwengu wakikusakama kweli wanakusakama. Walimwengu hawana mpango na amani, hawana utulivu wako, hawana kitu kama hicho. Kwa hiyo akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakanat barakatu fi maqdamihi ma'ahu, ikawa ni baraka katika kumchukua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwanzoni. Baraka mama na baraka. Baraka maana yake ni Mungu akubariki kwa Kiswahili sasa. Baraka. Baraka maana yake ni kuzidishiwa kheri katika hicho ambacho unacho. Acha nitoe mifano ya baraka. Taarifuna alkilab. Nyote mnajua mbwa. Nani anaijua mbwa? Ambaye haijui, si mnajua mbwa? Mbwa na ng'ombe vyote ni makhluqat, vimeumbwa na Allah. Ng'ombe huwaga anazaa mtoto mmoja, lakini mbwa anazaga 12 mpaka kwenye 13 na 7 na 6 na nini, mnafahamu sawa? Na ng'ombe kila siku tudhbah lailan wa nahara, zinachinjwa usiku na mchana, na ilhali zinazaga. Lakini mbwa hazichinjwi Na zinazaa watoto wengi. Billahi alaikum, zipi nyingi ni za wapi? Nyingi ni za wapi? Kwa nini? Fiha barakati, huku kwenye ng'ombe kuna barakati, kwenye mbwa hakuna baraka. Umeelewa vizuri? Walidhalika tufna, zinaenda hivyo hivyo, zinaisha mpaka ulimwengu. Ukihesabu idadi ya mbwa na idadi ya ng'ombe, idadi ya mbwa ni ndogo kuliko idadi ya ng'ombe. Wa hadhihi hiya albarakat, hizi ndo baraka. Yaqulun, wanazungumza katika historia ya kwamba Adam alayhi salam lamma uhbit, haya mtayakuta katika Qasasul Anbiya. Abul Fida ameleta wakati alifika hapa ardhini, mbwa ilikuwa katika sabul kawasir. Sabul kawasir ni minyama vamizi, chui, simba, fisi, mbwa. Hii minyama ina meno mane, ikawa inamfanyia tashwishi. Anazungumza hivyo Abul Fida, lakini ukiniomba hadithi sina sasa, lakini nilisoma katika Qasasul Anbiya. Waislamu watukufu, katika vitu ambavyo vilimwandama sana Adam alayhi salam, sabul kawasir, mbwa ilikuwa mwanzo. Fa auha Allahu ila alkalbi. Nimewambia karatasi ya wallahi sikumbuki karatasi, maana kibar nimeshaanza kukua sasa, ndio shida. Zamani nilikuwa nakumbuka hata karatasi. Katika vitu ambavyo vilimsumbua Adam, kalbi ilikuwa mwanzo kabisa, inakimbia. Maana mbwa ina uwezo wa kukimbia yauman kamilan, siku nzima mbwa inatembea inakimbia katika utaratibu. Kwa hiyo Adam, auha Allahu ila Adam, Mwenyezi Mungu akampa wahi Adam an yamsaha dhahra alkalbi, yani apakuse kichwa cha mbwa, ni mgongo wa mbwa ipakuse. Alipopakusa, famata qalbu alkalbi famatat sab'iyatuhu, yani ule uvamizi wake ukafa. Ndio maana mbwa ndo mnyama pekee ni anis walwahshi, yani ni vamizi na unaishi pia na watu. Ili mtake kunifahamu, ili mnifahamu vizuri, wakati wa vita mbwa inarudiaga katika asili yake, inakula mizoga. Ha? Sawa. Wakati wa vita inarudiaga inakula mizoga, ndo asili yake kule, inakula maiti wakati wa vita. Sawa na jamani? Lakini hata siku moja mlishagaona mbuzi inakula nyama? Sijui kama za Kongo inawezekana, Allahu aalam. Kwa hiyo ndugu zangu waumini, ikawa mbwa ni katika sabul kawasir. Kwa hiyo barakati ziko wapi? Barakati ziko wapi? Baraka ni ziadatu fil khair, unapewa 100 inapata baraka na inakuwa, lakini mtu anaweza kuwa na laki zikawa hazina baraka na zikaondoka. Thamata amr, ikawa ni baraka kwa Amina kumchukua ule mtoto. Kanat sanawatuha hijafan min qablihi, ilikuwa miaka yake. Sanawat ni neno linatumiwa katika mambo ya mazito. Kuna vitu vinatumiwa katika lugha ya Kiarabu, amun wa sana. Amun wa sana, vyote ni mwaka. Mwaka unaitwaga aje? Sana. Na am ni mwaka, yani vyote vinaitwa aje? Mwaka kwa Kiswahili. Lakini ukisema amun ni katika khairat, mwaka wa khairi. Sana ni mwaka wa mitihani na mazito. Qala taala falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, aliishi miaka 950 isipokuwa miaka 50 ndio alipata wepesi, ndio alipata wepesi. Waislamu watukufu, alikuwa na uzito, palikuwa jafa, ijaf. Ijaf ni palikuwa ukame kwake, maisha yalikuwa mazito. Maana maisha yanaweza kuwa mazito ukatamani kuzungumza lugha ya Kiswahili kwenye swala, sababu ya uzito wa maisha. Mungu atukinge na uzito wa maisha. Famtanna Allahu alayhi, lakini usitupeleke kufanya makosa. Kuna mtu anafanya makosa, anakula pesa za Uislamu, anakula vya Waislamu, anaiba, anafanya hivyo. Ukimuuliza kwamba sasa ningefanyaje sasa, ningefanyaje? Anasahau ya kuwa kuna maswali huko mbele. Famtanna Allahu alayhi bi khairin mudhaaf, Mwenyezi Mungu akampa imtinani, akampa khairi mudhaaf, khairi za kuzidi, akampa khairi za kuzidi, mudhaafat, akampa khairi za kuzidi. Darati dhuru, ikawa sasa minyama yake inatoa dir'u, ni maziwa ambayo yanatoka katika nini? Katika ngamia na mbuzi, katika ngamia ya mbuzi zile ni dir'u za ngamia na mbuzi na ngamia, wanaita sasa Kiswahili Tumachuchu tule tunaitwa dhiwa. Kwa binadamu hakaitwi hivyo, kanaitwa thadi. Mnasikia hivyo? Kwa hiyo wakati anamchukua Mtume Muhammad, hapo hapo minyama na ule ambaye alikuwa naye akaanza kutoa nini? Maziwa. Billahi alaikum, Waislamu watukufu, zamani ukiwa na mnyama ambaye anatoa maziwa ni kama uko na rasia kila siku, kwa sababu maziwa ni kut. Maziwa ni katika vyakula ambavyo vilikuwa vinatumiwa anadhaka kwa wakati. Unaweza ukayachanga, unayachanga na tende, unakausha, unafanya hivi, yani ni kut. Kuti ni chakula ambacho kinaweza kikakaa na kikawekwa na kikawa ni chakula kinatumiwa katika jamii. Kwa hiyo ndio maana ukitizama maombi yote ya watu walikuwa wanapigana wawe na minyama iwe na maziwa. Akizaliwa mnyama wanajitahidi haya maziwa yanauzikana, yanawatekelezea mambo mahitaji yao, sio tu maziwa, na wanayanywa haya maziwa. Kwa hiyo kulikuwa na nafasi kubwa, yani maziwa au mnyama ambao unanyonyesha ulikuwa na dauru kubwa sana, ulikuwa na thamani, ulikuwa na thamani kubwa. Waislamu watukufu, maziwa yanaanza kutoka, yalivyoanza kutoka, walana alaishu wa akhsab, na maisha yakawa yananyoka, maisha sasa yakanyoka, maisha yakawa mepesi kwao. Washarat Halimatu wa zawjuha wa waladuha bi anna awbiyatahum min Makkah kanat bil Yaman, kanat bil yumni wal ghunm. Sasa wakahisi Halima na mume wake ya kuwa kuja kwao Maka kuliwapelekea wao maisha kuwa mepesi, la bil faqri wal yutm, sio kwa ufakiri na uyatima. Maana uyatima, wakiwa na mtoto yatima, uyatima utawavaa. Wakiwa na watoto yatima, uyatima hawatopata kitu. Kwa maana hiyo hakuna kanuni ya binadamu. Binadamu wote waga wanamsogelea yule ambaye ana nini? Ana kitu. Sasa mtu anaweza kuwa yatima kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu hana kitu. Wa minhu qawlu shair ahinnu ilayha ahinnu ilayha kullama dharra kama anna baina al-aidati saqim. Huu ni mtu ambaye alimpenda mwanamke, huyo mwanamke akaumwa. Alivyoumwa sasa ndo anasema kila nikimfikiria na mimi natoa ile sauti ya mgonjwa kama jinsi yatima huwaga anatoa sauti analia kwa kukosa kumhudumia. Yatimu alladhi jafahu alaqrabuna fa'adhmuhu kasirun waba faqda alwalidaini adhim. Yatima ambaye alitengwa na watu, alitengwa, kutengwa tu na watu laisa amran hayyinan, sio jambo lepesi, sio jambo lepesi. Maana mtu kama hauna chochote watu hawezi kuja, watu hawezi kuja, watu wanakuja kwa mtu ambaye ana nini? Ana chochote. Ndo kanuni ya binadamu. Na hapa Abdurrahmani ibn Talha katika ashratul mubashirina bil janna alizaa mtoto akamwita jina la rafiki yake Abdurrahman. Siku moja mke wake amekasirika kwamba hivi hao wajirani zetu ni wajirani gani? Wao tukiwa navyo wanakuja, tukiwa hatuna hawaji. Abdurrahman akasema wallahi ni wajirani wazuri sana, kama wakija na hatuna tutawapa nini? Walijua kama hatuna ndio maana hawakuja. Kwa hiyo jirani wazuri wanakuja siku tunavyo vya kuwapa. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimma zada taaluqum bitifli wa i'zazihim lahu, hayo matokeo yaliwazidishia kumpenda huyu mtoto na kujifaharisha kwake. Ukiwa na mtoto ambaye unaona haujasikia mtoto wa tajiri wanamwambia huyu mtoto bana, mtoto wangu huyu, kumbe ni mtoto wa tajiri yako, mtoto wangu, unajifaharisha kwake. Kwa hiyo watanshiatu alawladi fi albadiya liyamrahu fi kanafi at-tabi'ati wa yastami'u bihabwiha at-talaq wa shi'aruha al-mursal adna ila tazkiyati al-fitrati wa innama al-a'dha'u al-mashaa'ir wa itlaq al-afkar wal awatif. Waislamu, mtoto anapokuia badia kule mikoani anakuwa anaishi katika hali yenye asili.
Hivi leo chakula ambacho tutakula ndo kile kile kinahitajika, utakula mafuta, utakula nini, lakini kule unakula vyakula vya asili. Anachuma ndizi anakula, anachuma ndizi anakula, imetoka huko, hakuna mambo mengi kule. Kwa hiyo mtoto kwanza anakuwa na afya nzuri, na sio tu hivyo, anaishi katika hali ya utamaduni wa nchi asili. Leo ukisikia mtoto mdogo anaweza akakuimbia miziki kutoka Tanzania, wewe mwenyewe ukashangaa, huyu mtoto ametokaje? Amevitoa. Mtu anaathirika na bia na mazingira ambayo yuko emo, ndo anaathirika nayo. Kwa ndugu zangu Waislamu, ikawa imempelekea Mtume Muhammad aishi katika hayo mazingira na pia kuwa na fikra ambazo wale wa kule uwaga, ye fikra yake moja, akiwa na fikra mimi nataka kuwa rais, ndo hiyo hiyo tu, ndo hiyo hiyo tu. Sasa mlishasikia rais wa mjini, mlishamsikia wapi? Yuko mmoja tu ndo alitaka kuwa wa mjini, mmoja Dajamia, na yeye alikuwa wa hapa kidogo tu karibu na Bujumbura, lakini nje ya Bujumbura, mjini hapatoaki kitu. Umenielewa vizuri? Mjini hapatoaki kitu, wote wanatokaga kule. Fikra zao ni moja, anaweza kusoma miaka yote, anajua mimi nataka kuwa rais, nataka kuwa waziri. Wana vision. Sawa? Na akiwa mlimaji anakuwa mlimaji kweli kweli. Wanapanga mikakati ya kilimo chao. Mimi nakumbuka niliwahi kwenda mikoani nikakuta watu wa nafasi moja wote wanakusanyikia, leo tutalima shamba la huyu mmoja tu. Wanalilima lote linakwisha. Kesho tena yantakilun, wanahamia kwa mwingine. Shufu nidhamu, tazama hiyo barnamiji walioipanga, tazama hizo programu zao. Wanapanga, wanajua kama ni walimaji walimaji. Na walimaji wanapolima utamkuta wallahi analima na anamlipia mtoto university kwa kile kilimo chake kile kile. Sio hivyo? Lakini leo tuko mekanisia tunapata pesa na nini, mtoto akija kuomba mimi nilisoma. Haukai hapa na wewe. Wale wana afkara ambazo akiziingiza haitoi mpaka siku inawili. Na akiwa hamna lolote, hamna lolote, yeye ndio hivyo hivyo maisha yake. Hamna lolote. Wallahu ta'ala. Innaha litaasati an yaisha auladana fi shiqaqin saghira min buyutin mutalasiqa ka'annaha ila aghlaqat min man fiha wa hurimat ladhati at-tanaffus al-amiq wal hawa' al-mun'ash. Na haya ni maisha mabaya jamani, watu kuishi. Mtu unaishi tunabanana katika nafasi ndogo, hakuna hewa ambayo inafaa. Sio maisha, ni taasatul haya, ni maisha mabaya, ni maisha mabaya. Ndio maana mambo ambayo yusidu almar'a, vitu ambavyo vinafanya maisha yawe mazuri, vitu vitatu: almaskanu salih, nyumba nzuri, nyumba nzuri, kisha kipando kizuri na mke bora. Ukiona hivyo vitatu, basi maisha yanakuwa mazuri. Waislamu watukufu, yote haya utagundua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya tamhidi, anamuandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu atakuja kukabiliana na watu wa kuhofu. Mathalan, acha nitoe kuhusu afya. Afya zetu sisi, yeye alikwenda kule ili afya iwe nzuri. Na wakati tulikuwa tunakwenda tunafanya kazi milimani, tulikuwa na Sheikh Hassan Kadhi ambaye tulikuwa tunafanya kazi milimani. Siku moja nakumbuka nilikwendaga Marangara nikamkuta saa 11, saa 11 panatakaga kuwa kama usiku. Ni giza kwa baridi. Katoto kadogo madri abu thalathati ashhur au arba, miezi mitatu au minne, wanakaingiza kwenye mto. Mimi nimevaa nguo nyingi sana kwa baridi. Kako kanaingizwa kwenye mto, kanaoshwa, kanawekwa kwenye mto, wanakazungusha, wanatoa, wanakasafisha. Nikauliza aka katakuwa, akasema haka ndo kanakwenda kujenga afya nzuri sasa. Kwa sababu wanaishi maisha tabia, maisha yenye asili. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa inakuja kumfanya mtu awe na afya bora. Afya za watu wa mijini ni tofauti na afya za wale. Kwa mtume ni lazima aende kule. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa amiri jeshi. Sasa amiri jeshi angelikuwa mtu kama mimi, madha kuntum tatawaqauna billahi alaykum, mnafikiri mngetegemea resulta gani? Mnazijua.
Resulta zinajulikana. Maana kuna wakati amiri jeshi sasa unakwenda wewe mwenyewe pale uwanjani. Rukana ni katika watu ambao walikuwa wanapigana majido, ndio alikuwa wa kwanza Maka. Siku moja habari za mtume zikamjia kwenye kichwa, nani sijui Muhammad, topic ya mazungumzo majalis, watu wanamzungumza Muhammad. Akasema mimi nataka nende kumwaibisha, nataka kwenda kufanya nini? Kumwaibisha. Rukana kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya watu akamwambia, ya Muhammad, uridu an usariaka, mimi nataka tupigane. Ha? Nataka tufanye nini? Tupigane. Sasa kama ni amiri jeshi ambaye ana mwili kama huyu wangu, mnafikiri nitasema naam? Ha? Mnategemea naam ipo hapo? Abadan. Haitokuweko. Na hakuna mtu mzuri kama mtu ambaye anaijua nafsi yake. Huyo ndio binadamu mzuri. Thamata amr, Mtume Muhammad akakaa kimya akamwambia, njoo, mimi nasikia unasema wanasema sema sana, nataka njoo. Maswahaba walikaa kimya. Maswahaba walikaa kimya. Rukana anamwambia njoo tuende kutere. Mtume akasimama. Maswahaba kuna wengine waliona inafaa mtume kufanya nini? Asisimame kwa sababu matokeo mnayojua yatakuwa sio mazuri. Siku moja tulikuwa na Dr. Nasa, tulikuwa tumepanda ahadi ya Mashia barabara ya 11 ndio tutakutana. Tulilaza kiporo. Mashia wakaleta vitabu vyote ni matia hiyo, wanaleta wanaleta wanaleta. Kulikuwa kijana mmoja anaitwa Mubarak Mufti, akatupigia simu akasema, mashehe zangu mimi naona tu msiji. Msiji kwa sababu ni aibu. Wanaweza wakawashinda hao. Ya msiwe na shida. Kwa huko tuko sawa. Lakini hayo mengine ambayo nyie mnafikiria hayo hatuna. Kwa huko tuko sawa. Tukaenda alhamdulillah tukamaliza. Ikawa hawachukuagi dakika, hawawezi wakachukua dakika nyingi. Tukawa tumemalizana nao basi tumesimama zetu. Sasa Rukana anakuja kwa mtume anamwambia twende uwanjani. Waliona mtume haifai kusimama wakaona hivyo. Sawa, na hapakuwa njia isipokuwa ni moja tu. Njia ni moja tu, lazima mtume yende kwa sababu yeye ndio na amiri jeshi. Hapa ndipo mtaona tamhidi kwa nini Mungu aliandaa haya mambo. Watu wa mjini tunajilia nini? Vitu vizuri. Na ndio maana hakuna hata mtoto wa mjini ataendaga mjeshi. Hamuendi. Mtaenda siku gani? Nguvu zenyewe hamna. Mtaenda kufanya nini? Waislamu watukufu, mtume akasimama. Aliposimama wakaenda pembeni. Walipokwenda pembeni, Rukana akaanza kupanga mambo yake. Anajua jinsi alivyo. Akaanza kuyapanga, na kweli mwili ulikuwa atahu Allahu bastatan fil jismi, mwili ulikuwa umo. Akaanza kukaa, akamvuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati anavuta havutiki Rasul. Mtume amekaa ametulia tu. Wamekwenda hivyo, wamekwenda hivyo, wamekwenda hivyo, Mtume akamchukua akamgeuza Rukana akamweka chini. Rukana kwanza akakaa anatazama udongo, hivi mimi ndo nimefika huko ula? Akamwambia bado sijaamini, hivi ni mimi? Akaenda mara ya pili. Alipokwenda mara ya pili, Mtume akamrudisha tena huko huko. Mpaka mara ya tatu Rukana akakiri, kwa kweli mimi nakiri kama umenishinda. Sasa fikiria ungelikuwa wewe ambaye unanisikia, ingekuwaje sasa? Kwa hiyo kuna vitu ni lazima Mungu aviandae kwa sababu atakuja kukutana navyo. Kadhalika alfasaha. Kule anakwenda akitoka kule atasikia watu wanazungumza mithali za Kiarabu, maneno yana asili ipi. Anakuja huku atakutana na watu ambao wanajua Kiarabu sana, matokeo lazima andaliwe. Kwa hiyo akaenda kule. Kwa hiyo malengo makubwa ni kuwa kuchukua mambo mawili makubwa ambayo yametajwa katika vitabu vya sira. Hapa panafuata kitu cha pili, shakku as-sadr. Alipofika kule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaandaa message sasa ulimwenguni kuwa pameshapatikana mtu, lakini huyu mtu atakuja kuwa kitu fulani, atakuja kuwa kitu fulani. Amina anakwenda kwa mama yake, ahadi waliopeana ya mtume kukaa kule katika baadhi tu Bani Saida ni kunyonya, ni kunyonya. Akimaliza kunyonya Arejeshwe kwa nani? Kwa mama. Anarejeshwa kwa mama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka miwili akaongeza miwili mingine mine, akarejeshwa kwa mama yake. Lakini harejeshwi yeye abaki, mama anakwenda kuomba tamdid, aongezewe siku ya kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Amina anaombwa na yeye mwenyewe hana uwezo wa kumlea na mapato ni madogo, akawa amekubali. Alipokubali Mtume anarudi kule kule mikoani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka message ya kwanza. Jibrili anateremka, wamahu malakan, na malaika wawili, kisha wakawa wamepasua kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wamepasua kile kifua, mina ala qafa, unaona hii nafasi ambapo kuna nini, waliweka kisu pale, kikapasuliwa kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ukaoshwa moyo wake kwa maji ya Zamzam, kisha wakawa wameweka, wamesafisha, operation ikaenda vizuri, akarejeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanarudi malaika, malaika wanarudi. Walivyorudi malaika, wakati wanamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakana yalabu ma'al ghilman, alikuwa anacheza na watoto.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amefanyiwa operation. Wakati wanaingiza kisu, kama kawaida watoto wanabaki, watoto wote, kila mtu akatafuta kichochoro akakimbia. Walivyokwenda, baadhi wakaenda kwa mlezi wa mama, mlezi wa Mtume Muhammad, nani? Halima Saadia. Wakamwambia kuwa kutila Muhammad, kutila Muhammad, Muhammad ameuawa. Halima akatoka na mume wake wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja kule wakamkuta Mtume amekaa mkao. Nani amekaa huyu mkao? Huyu kijana huyu. Mnaona huyu mkao? Ismuke, pandisha mkono kidogo. Pandisha mkono wa kuone Waislamu. Wewe wakanzu. Mnaona jinsi amekaa? Hakadha kana yajlisu nabii. Amekaa hivyo huku ameinama kama Yahya. Huku ameinama. Vifungo vimeharibika. Wanatazama wakakuta kweli pamepita kama kitu na mshono huo. Mtu amemaliza kushonwa punde tu, lazima patambulike. Walivyotizama ule mama akaanza kusikia woga. Wanamuuliza Mtume Muhammad, mimi nimeona watu watatu, mmoja na wawili wameniweka chini wakaweka kisu, basi sikuona mengine. Na wale wanasadiki kuwa watu watatu, aina hum, wako wapi? Walipita wapi? Hakuna. Amina akaona uoga, akibaki na huyu mtoto itakuwa shida. Akamwambia twende, akamrejesha kwa mama yake. Alimrejesha kwa mama yake. Mama akamwambia, juzi tulikuwa naye hapa, unaomba tamdidi, unaomba kuongezwa, leo unamrejesha, pana nini? Akamwambia mimi nimeona kitu ambacho sijaona. Akamuonesha, akamwambia hili ni la kawaida, mimi nimeona makubwa kwa huyu mtoto. Akajibuza, dai yanke wantaliqi rashida, niachie mwanangu uondoke, uondoke kwa wema. Akawa amerejeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni operation imetajwa katika Qur'ani, alam nashrah laka sadrak ay sharahna sadraka hissan wa ma'na, istifhamun taqririyun ay sharahna sadraka hissan wa ma'na. Mwenyezi Mungu anasema tayari tumekwisha kipanua kifua chako. Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizraka, na tumekuondolea uzito wake. Wizru ni uzito wa madhambi. Billahi alaykum, Mtume alikuwa na madhambi?
Alikuwa hana.
Kama alikuwa hana, utafasiri aje kauli yake Mwenyezi Mungu, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mwenyezi Mungu amefungua mji mtukufu ili akusamee madhambi uliyoyatanguliza, yaliyotangulia na yale ambayo yatakayokuja. Hapo vipi? Ha? Lama zinawezekana, madogo madogo yanawezekana, lakini wako maasumina katika kabair. Katika kabair na katika kitabu Aqidatul Wasitiyya wamefasiri vizuri katika hili. Istifhamu takrir, sharahna sadraka hissan wa maana, nimepanua kifua chako kwa kuhisi na kimana. Yani kwa kuhisi nilipanua, nilikipanua, walifanya operation. Sawa? Na kimana, yani una uwezo wa kubeba mazito. Unajua ukisha kila siku Mti wenye hembe ndio upigwa mawe zaidi. Japokuwa hii mithali kuna wakati inabadilika, kuna uwezekano ukapiga nyoka ambazo waliziona katika mti. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kubeba uzito wa watu wote, huyu anamuuliza, huyu anamuuliza, huyu anamuuliza, huyu anamuuliza, huyu naye inakuwaje? Kuna mwingine anakuja ambaye mtu yeye mwenyewe anasema mtu yoyote atakufa yuko na deni na anania ya kulipa, fa ana waliyu, mimi ndo kiongozi wake nitamlipia. Sasa fikiria sisi wote mnasemaje? Kuna watu sikusema wenye madeni ya kudhulumu watu, hakusema hivyo Rasulullah. Mtu anaikopa lakini ana nia ya kulipa, fawafatu almania, kifo kikampeleka. Mtume anasema fa ana waliyuhu, mimi ndo msimamizi wa hilo na nitamlipia. Suali, wako wangapi sasa? Humo wenyewe tukianza tunaweza tukapata DTA thuluthaini wako. Fikiria sasa sisi wote tungekutana na mtume, kila mtu ana matatizo yake, mzee mimi na kadha, sina kazi, mwingine hivi, mwingine mke amenisumbua, mwingine, kila mtu yanayabeba tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sawa jamaa? Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa hilo anabeba mzigo Mtume Muhammad, mizigo ya watu anaibeba, matatizo ya watu yatahammal, anabeba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kimani, na amebeba tena. Alifanyia operasio kwa kuhisi, yani moja kwa moja walimshika wakamfanyia operasio. Sawa? Wadana anka wizraka, ili tuondoe mizigo yako ambayo ipo. Na wanasema ni katika madogo madogo. Wadana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka, hayo ambayo yaliyochosha, yaliyouchosha mgongo wako, yaliuchosha mgongo wako. Wadana anka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka, kisha nimefanya hivyo ili niinue utajo wako. Yani ziko sababu za hiyo operation, niinue utajo wako. Kaifa dhak? No, Mwenyezi Mungu aliinua utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia nini? Kupitia jina lake. Akitajwa Allah anatajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agharru alayhi min an-nubuwati khatamun min Allah nur min Allah mashhurun yaluhu wa yashhadu wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fi al-khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Mwenyezi Mungu alimzawadia, ndo mtu pekee alipata zawadi kwa Mungu moja kwa moja. Kwanza moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kila anapotajwa na yeye atajwe, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha akamzawadia na jina. Mwenyezi Mungu anaitwa Mahmud katika majina yake, naye akaitwa nani? Muhammad. Na maneno mawili yana asili moja katika lugha ya Kiarabu, yanatoka katika verbe hamida, verbe moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya. Mwenyezi Mungu amesema warafana laka dhikraka, ni uinue utajo wako. Akitajwa yeye na wewe utajwa. Ndiyo malengo ya hii operation ambayo ilifanywa fi siba wakati wa utoto wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu waumini, ziko darsa ambazo tumezipata na mawaidha makubwa kupitia nini? Kupitia haya matokeo mawili. Moja ni kwenda kule, mbili na tokeo lililotokea wakati yuko kule, na malengo ya hayo matokeo, ili tupate kujua na kupata uhondo wa tokeo hili la kufanyiwa operation na kadhalika. Tufahamu vyema ya kuwa hakuna mtu atakuja kuishi maisha aina moja tu. Walizamani masaratu wa ahzanu, nyakati zina huzuni na kuna zile ambazo zinafurahisha. Ametoka kwa mama yake na ilhali yuridu sadra ummihi wa hanana ummihi wa fitrata Allahi allati fatara an-nas alaiha, bado anamhitaji mtoto mdogo, anamhitaji mama yake, lakini anamtoa huko, Mwenyezi Mungu anampeleka kule katika baadhi ya Bani Saida, anaishi ugenini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipopazoea kule, Mwenyezi Mungu akamtoa kule, anamrudisha kwa mama yake, anakwenda kuanza maisha mengine. Nini? Ili ajue uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana alijigamba mwenyewe anasema, alam yajidka yatiman faawa, usinikukuta huko yatima nikakulea. Alilelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtaona baada ilitokea wakati anarudi mamake alimwamuru Mtume, twende tukatembelee kaburi la baba yako kule Madina. Alipofika kule mamake alikufa, kuondoa tu shay'un ma'luf, asikizoe kitu Mtume. Alifariki. Alipofariki mama akalelewa na babu yake. Lam yalbath, hakuchukua muda na akafariki babu. Alipofariki babu, baba mdogo akamchukua Mtume. Shida sasa ikaanza, kana kathiru liyal qalilul mal, alikuwa na familia kubwa na kipato kidogo. Inalazimika Mtume akuwe sasa, inalazimika Mtume akuwe. Akaanza kumsaidia baba yake mdogo Abu Talib ambaye alifariki na ilhali si Muislamu. Hii haya ndio ilikuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe sidhani kuona maisha mazito, maisha mazito au mitihani ya ndani ya maisha, wewe hutakuwa wa kwanza. Utaumwa, wengine waliumwa, maisha yatakuwa mazito kama jinsi wengine walipata maisha mazito. Nini? Tusithubutu kuvunja misimamo yetu, kubadili dini zetu, eti tatizo ni maisha. Hayo walitangulia waliokuwa kabla yetu, yaliwapata, na sisi tunaposoma haya ili tujue kuwa haya ni matokeo na ni sehemu ya maisha yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa kullan naqussu alayka min anba'i wa kadhalika naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka. Mimi huwa nakusimulia visa vya waliotangulia ili imani yako iwe thabiti. Ndio maana tunasoma hivi tujue aliishaje Mtume Muhammad. Alikuwa tajiri? Hakuwa tajiri. Alikuwa maskini? Hakuwa maskini, hakuwa fakiri. Aliishi kwenye maisha tu ya afya nzuri tu? Abadan. Alikuwa na mitihani baina hili wal akhar, katika nyakati tofauti, mitihani hii, kisha anapata faraja, kisha anarudi kadha, kisha inakuwa hivi hivi tu. Mkitizama mtaona darsa ambazo mlitolewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani mnajua Mtume alipigana vita mbili kubwa kubwa, Badri na nini na Fathu Makkah. Lakini mwezi wa Shawwal kuna tokeo lilitokea, sijui kama mnalisikia. Walijigamba maswahaba, wakaona kuwa hivi sasa tayari anayeongoza bendera yetu ya Kiislamu tunapoingia vitani ni nani? Ni Jibrili na Mtume Muhammad. Wanasema wao wenyewe, wa biyaumi badrin hina tumha wujuhum Jibrilu tahta liwaina wa Muhammad. Siku ya Badri wakati tuko tunavuta na kukata vichwa vyao, aliyokuwa akiongoza vita ni nani? Ni Jibrili na Mtume Muhammad. Kana kwamba wanasema tungeshindwa aje? Mwezi wa Shawwal mwaka wa tatu akaingia vitani, vita ya Uhud, na akang'olewa jino Mtume Muhammad na uso wake ukapigwa, ili wajue ya kuwa alwajhu alladhi la yatarihi naqs huwa wajhu Allah tabaraka wa taala, uso ambao hauwezi ukaguswa ni uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamwezi kuwa kila siku eti nyie ndio washindi, hamwezi kuwa kila siku nyie ndio mna maisha mazuri. Maisha yanaweza kuwa mazuri kisha yakenda kombo, yakawa mabaya, yanaweza kuwa mabaya yakawa mazuri. Huyo ndio utaratibu wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe thabiti katika hii mitihani ambayo ipo duniani. Mujibu wa nasihatin inshallah. Allahumma aslih lana allati ismatu amrina waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. Wa sallallahu ala Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.